Ananitaka sehemu ya 13. Usisahau kusubscribe chaneli yangu. Ilipoishia. Nilipoingia ndani nilikutana na yule mfanyakazi mpya, aliniangalia. Na hata nilipomsalimia akunijibu. Endelea. Niliingia moja kwa moja hadi store. Kwa bahati nikakikuta. Nilifurahi sana. Iki nitakivunjia nyumbani. Nilitoka nje ya nyumba. Nikakutana mlinzi. Sa mimi unaniachaje? Nije hata mbili otu itanitosha. Sikuwa na shida. Kama unataka nivunjie iki kibubu. Alianza kukivunja. Sababu kilikuwa cha mbao haikuchukua muda kikavunjika. Kulikuwa na kiasi kingi sana. Nilikusanya na kumpa 20,000. Sasa wakati naeka zile pesa kwenye kibegi, nje ya geti ilisikika sauti ya bodaboda. Kisha kuna mtu akashuka na kugonga geti. Nilianza kupata wasiwasi, nilikaa nyuma ya geti ili atakaye ingia asinione. Mlinzi alikaribia mlango na kumfungulia. Macho yangu yalimuona anti. Nilikuwa nyuma yake. Kama angegeuka nyuma angeniona. Nilianza kutetemeka. Kila nikikumbuka kile kipigo. Yupo wapi huyu mshenzi anakuja mpaka nyumbani kwangu? Dada njoo hapa. Nilishangaa kajuaje kuwa mimi nipo pale. Alimuita dada wa kazi. Kwa upande niliokuwepo. Dada wa kazi alipokuwa anakuja aliniona. Yule pale. Alimuonyesha anti nilipo. Aliponiona akaanza kunifata kwa bahati. Geti lilikuwa wazi hivyo. Nikaanza kukimbia. Anti alikuwa na mimi sambaba. Wewe mtoto lazima nikue. Sababu umri ulikuwa umeenda. Alichoka na kusimama. Nilipogeuka nyuma nilimuona akiokota mchanga sehemu niliyokajaga. We kimbia hivyo hivyo. Ila uhu. Ndio utakuwa mwisho wako. Anti alinitishia kuniloga. Ila sikujali sana. Wawasiamini mambo ya kichawi. Nilipofika mbele niliichukua bodaboda hadi napokaa. Nilipofika nilikuwa na furaha sana kupata pesa zangu nilizozitunza kwa muda mrefu. Simu yangu iliita, nilipokea alikuwa mume wa anti. Kwa nini umeenda nyumbani? Sikutaka kumweleza kilichonisibu. Aliongea sana sababu ya jeuri ya pesa niliyokuwa nayo. Nilianza kumjibu ovyo. Usinisumbue kwanza, haujaniona. Maisha ya kumwogopa mtu siyawezi. Na kwako naondoka. Wote tulikuwa juu. Hakuna aliyemsikiliza mwenzake. Hivyo mimi nikabeba kilicho changu. Nikakodi bajaji. Kwa kuwa nilikuwa na pesa niliweza kupata chumba cha kupanga mitaa ya Magomeni. Maisha ya kujitegemea hayakuwa mazuri sana sababu pesa nilizokuwa nazo zilianza kupungua. Kuna siku nilipanga kwenda kutembea nyumbani. Nilifika, waliponiona walifurahi sana. Nilikuwa nimewaletea zawadi nyingi. Leo baada ya siku nyingi nilikutana tena na kaka yangu Hamisi ambaye ilikuwa apiti wiki bila kunipiga. Nilipanga kuondoka siku hiyo hiyo. Ila walinizalimisha nilale pale. Sikuwa na maamuzi mengine, nililala pale. Usiku nilisumbuliwa na ndoto za ajabu sana. Nilikuwa namuota anti ananipiga. Nilishtuka kutoka usingizini. Kulikuwa kushapambazuka. Kitu kilichonitisha. Mwili ulikuwa unauma kama nimetoka kufanya kazi ngumu. Maumivu yalizidi hata kuamka kitandani sikuweza. Mama, mama. Nilimuita mama. Vipi mwanangu? Nakufa mama, siwezi kunyanyuka. Nilikuwa tapata maumivu makali sana. Hatua za kunipeleka hospitali zilifata. Itaendelea.